Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu katika mwendelezo wa makala kuhusiana na maajabu ya uumbaji. Ni makala ambayo inazungumzia zaidi masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, nyumba ya wote. Ni muhimu sana tuweze kushiriki kwa sababu tunazungumzia maisha yetu, na tunaendelea na mwendelezo wa makala kuhusiana na haki maji, umuhimu wa maji kwa binadamu na viumbe hai. Karibu. Machi 16, 2023, wakati akifungua rasmi wiki ya maji na kuzindua mradi maji safi wa Tegeta jijini Dar es Salaam, moja ya maeneo yanayohudumiwa na mradi huo, wakazi wake hawajawahi kupata huduma ya maji safi ya bomba katika makazi yao. Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema mkakati wa kufikisha huduma ya maji safi katika makazi ya wananchi unafanyika kwa uweledi kwa kuzingatia maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi, na kwamba kila kiumbe hai na mazingira vyote vinahitaji maji, na wananchi wanapopata huduma ya maji safi ni maendeleo makubwa katika nchi na kwa mtu binafsi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alifafanua kuwa upatikanaji wa maji safi ni ajenda ya kudumu na inafanyika hatua kwa hatua ili wananchi wapate maji safi ya uhakika kwa asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2025 kama serikali ilivyopanga, akisisitiza kuwa kazi ya kusambaza maji ni endelevu na kila mwananchi atafikiwa hadi maeneo ya pembezoni. Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso mbunge akiongea awali alisema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hataki kusikia wananchi wakipata hadha ya huduma ya maji na kusisitiza maunganisho ya maji yafanyike ndani ya siku 7 za kazi baada ya kupokea maombi. Mheshimiwa Aweso alifafanua pia kuwa ni haki ya mwananchi kupata huduma ya maji, ila pia mwananchi anao wajibu wa kulipia huduma hiyo kadiri anavyoitumia.
Kwa wiki hii maji yametoka jana. Wiki iliyopita maji yalisumbua sana, yakaja kutoka Jumamosi jioni kwa muda mfupi tu. Yakawa yametoka kama nusu saa, haikufika. Haikufika, yakawa yamekata. Wengine wakawa wamekinga ndoo tatu, wengine moja, wengine walikosa kabisa.
Kwa maana hiyo ilichukua muda gani mpaka kufikia jana?
Mpaka kufikia jana, kwa jana amekaa muda kidogo.
Tangu mara ya mwisho maji yalipotoka mpaka kufikia jana, pengine inaweza kuwa ni siku ngapi ambazo mmekosa maji?
Siku ni nyingi, kama siku 6 hivi. Hayajatoka hivi. Ndio tu kwenye maji waliangalia hilo. Maji tunashinda kama sisi wafyele, maji unakuta nguo zimechafuka za watoto, wewe ufanyeni. Unawahi kisimani maji ni matope.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma na za nishati na maji EWURA ina wajibu wa kudhibiti kiufundi na kiuchumi huduma za maji na usafi wa mazingira, mabonde ya maji na huduma za usambazaji maji na usafi wa mazingira. Zinaigawanya tasnia hii kuwa mbili ambazo ni moja, uangalizi wa rasilimali maji ambayo inadhibitiwa na idara ya mabonde, na mbili, huduma za maji na usafi wa mazingira. Huduma za maji na usafi wa mazingira hutolewa na mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira ambazo hudhibitiwa na EWURA. Jumuiya za kijamii za huduma za maji zinadhibitiwa na Wizara ya Maji kupitia Wakala wa Usambazaji Maji Vijijini RUWASA. Mamlaka za maji na usafi wa mazingira zimeanzishwa kwa kifungu nambari 91 kifungu kidogo A cha Sheria ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mwaka 2019, ambapo Waziri wa Maji kwa kushauriana na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anaweza kuanzisha mamlaka ya maji na usafi wa mazingira kwa kuzingatia vigezo vilivyomo kwenye kanuni ya usambazaji maji.
Ndio.
Tumesikia baadhi ya wakazi wa hapa wanalalamika kwamba maji ni tatizo kubwa. Labda pengine tatizo hili ni la ukweli au labda pengine ni mambo ya siasa.
Hapana, tatizo ni la ukweli, sio la uongo, ni la ukweli. Yaani tumehangaika sana maji mpaka kwenda kuchota kwenye visima maji ya machafu ya kufulia. Karibu tuna siku 9 hatuna maji, tunahangaika tu.
Na labda pengine mmeshawahi kupata taarifa
Hatujaisikia hata siku moja. Mkoa ametutangazia, hatujawahi.
na
Tunakwama kwa kila kitu. Kuna biashara, kuna kufulia, wengine wafyele wana watoto ndani, hatuna maji ya kufulia nguo.
La Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa wito wa uwekezaji wa haraka katika huduma za maji, usafi na usafi wa mazingira WASH zilizo na mnepo ili kuwalinda watoto. Aidha, limesema tishio la migogoro inayohusiana na maji linahatarisha maisha ya watoto milioni 190 duniani. Hata hivyo, limesema takribani watu bilioni 2.4 duniani hawatakuwa na maji mijini ifikapo mwaka 2050. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ninakushukuru kwa kushiriki na kusafiri sote katika makala hii ya Haki Maji, umuhimu wa maji kwa binadamu na viumbe hai. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikusii tuendelee kusafiri sote katika mfululizo wa makala ya Haki Maji kupitia makala ya maajabu ya uumbaji. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.